Mkakati maalum wa kutangaza utalii wa ndani, jukumu ambalo linatekelezwa na Bodi ya Utalii Tanzania kwa maana ya TTB. Hapa ni kwa kushirikiana na mradi wa kukuza na kuendeleza utalii kusini mwa ardhi ya Tanzania alimaarufu REGROW. Na kwa bahati na heshima, mkakati huu unaanza na kundi maalum kabisa la wanahabari kutoka vyombo mbalimbali vya habari katika ardhi ya Tanzania.
Hawa ni waandishi wa habari, kioo cha jamii. Tunawapeleka katika ziara ya mafunzo, yani familiarization trip, katika vivutio vya utalii vilivyopo katika mikoa ya kusini, na hii ikiwa ni chini ya mradi wa REGROW. Wanakwenda kujifunza, wanakwenda kupata experience, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji kwa vitendo wa mikakati yetu.
Kwa namna ya pekee, mkakati huu unaanzia moja kwa moja kutoka katika hifadhi ya magofu ya Kilwa Kisiwani pamoja na Songomnara, hifadhi ambayo ipo chini ya mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori nchini TAWA.
Kilwa Kisiwani ina historia ya kuenea kwa dini ya Kiislamu kwenye ukanda wa pwani ya Afrika Mashariki. Lakini pia ina historia kubwa kwa maana ya kwamba ni moja ya chanzo ambapo tunaelezea chimbuko la lugha ya Kiswahili. Hawa wageni kutoka mataifa mbalimbali waliokaa Kilwa ni kutokana na biashara mbalimbali kubwa zilizokuwa zinafanyika hapa. Ukizingatia Kilwa ilikuwa ni senta kuu ya biashara kwenye ukanda wa pwani ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo ilikuwa ni mji maarufu ambao unajulikana kibiashara. Biashara kubwa zilizofanyika ni pamoja na biashara ya dhahabu ambayo ilikuwa inatolewa Great Zimbabwe kupitia bahari ya Hindi, Sofala mpaka kufika Kilwa. Na kwa nini wafanyabiashara wa kwenda Great Zimbabwe kuifuata huku ambako inachimbwa au inapatikana? Ni kwa sababu Kilwa ilikuwa ni senta kuu ya biashara kwenye ukanda huu wa pwani ya Afrika Mashariki.
Hili ni eneo la magofu ya Kilwa na mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori nchini TAWA ndio wenye jukumu adhimu na maalum la kuhakikisha eneo hili linaendelea kuwa maarufu kabisa duniani na kuvutia wageni kutoka ndani na nje ya nchi.
Baada ya kukua kwa mji wa Kilwa Kisiwani kibiashara, wakaja watu wafanyabiashara kutoka Kilwa Kisiwani wakafika katika eneo hili na kuanza kutengeneza majengo mbalimbali. Ndani yake wakatengeneza mnara ambao ndio hasa asili ya jina la Songomnara. Lakini katika eneo hili vile vile upo msikiti mdogo ambao unajulikana kama msikiti wa wanawake, ndio msikiti pekee katika pwani ya Afrika Mashariki na Kati. Na kiongozi wa hapa ambaye alitawala himaya hii ya Songomnara ni Sultani Ali bin Ibrahim. Aliweza kumzawadia mkewe Bibi Zamzam binti Said Nuru bin Sultan kama zawadi, aliweza kumzawadia. Lakini huo msikiti vile vile ulikuwa unatumika kwa ajili ya swala za sunna na kwa ajili ya safari, kwa ajili ya swala za safari. Waliamini ukiswali unapita pale unajitakasa ili uendelee kuendelea na safari. Lakini huo mnara vile vile ambao nilianza kuutaja ulikuwa unatumika kwa ajili ya kuutambulisha eneo husika la Songomnara, lakini vile vile ulikuwa unatumika kwa ajili ya ulinzi eneo hili, na chini yake ulitengenezwa msikiti.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.